Simba wakicheza dhidi ya Al Hilal kinakupa walau taswira ya kuona kwamba yes, kuna kitu Simba wanakwenda kukionyesha, mbali na usajili mkubwa wa Tripoli, mbali na mashabiki wengi kuingia uwanjani na mambo mengine kama hayo, kwa ile mechi ya Al Hilal ya kirafiki ile.
Ya, kuna kitu unakiona kwamba Simba wanaweza kwenda kukifanya kwenye mchezo, lakini apart from ule mchezo, kitu ambacho kinabeba Simba zaidi sasa hivi ni ile saikolojia ambayo wanayo kwenye michuano ya kimataifa. Yaani hawana tena hofu na mashindano ya kimataifa. Wana timu ambayo tayari mtu yoyote ambaye anaingia kucheza pale anajua nguvu ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa ikoje. Ndio kitu ambacho kinawabeba zaidi Simba. Lakini kwenye ubora, unajua Tagatu, kitu kimoja kwenye mpira, yaani ubora wa mechi unatokana na aina ya mpinzani ambaye unacheza naye. Halafu ubora wa timu unatokana na mfululizo wa matokeo mazuri kwenye michezo mingi ambayo mnacheza. Sasa Simba dhidi ya Al Hilal ni mechi ambayo Simba walicheza kwenye kiwango cha juu sana, kwa sababu kwenye kichwa cha mchezaji mmoja mmoja na benchi la ufundi na kila na shabiki na mtu yoyote wa mpira anajua kwamba Simba wanacheza na timu kubwa. Hata ule mchezaji anayecheza anajua anacheza na Al Hilal ambaye ana Al Hilal Omdurman ambayo ni timu kubwa. Automatically kwenye kichwa chake na yeye anajitwin, anajitoa kwenye ile hali ya kawaida aliyokuwa nayo, anakuwa kwenye hali nyingine ya ukubwa, ya kucheza kikubwa zaidi, kwa sababu anajua anacheza na opponent ambaye ni mkubwa, ili kuendana na ile kasi ya Al Hilal. Maana kisaikolojia mchezaji anabadilika. Sasa ile inaweza ikawa inaweza kusababisha ikatupa picha ya Simba kwamba imeimarika, kwa sababu wachezaji wanajua tunacheza na timu kubwa, kwa kisaikolojia wamebadilika. Lakini wakienda kucheza na timu ambayo hawaifahamu vizuri, wakarudi kwenye hali yao ya kawaida.
Dimbani.